Siku ya leo magoli manne, matano amini, magoli matano.
We
Umepokeaje matokeo yote?
magoli matano, unasikia sauti imekauka kwanza eh? Wanakwambia tunachambua chambua kama karanga, kuna kushuka ni mwendo wa kupanda, tunapembua hata wajenge kibanda, iwe manini mashut ni matuta. Mwanangu, ushindi wa leo hat-trick ya ngapi ya Mayele? Ya pili, na ilikuwa napiga nyingine ndani ya hii game, sema tukaumia. Ushindi tumepokea vizuri, tumeenjoy, watu tuna enjoy Aristote hivyo yani.
Mwendo wa rain.
Kipindi unatoka nyumbani ulikuwa umekuja umejiandaa hivi ama ulikuwa umekuja umejiandaa?
Mimi nilikuwa nimejiandaa tu afunge 10, sababu mpaka sasa tuna magoli 9. Kwa hiyo nilitegemea tungeongeza jingine dakika za mwisho. Yep.
Ndio, tuambie labda pengine ni mchezaji gani ambaye amekuvutia siku ya leo, maana wote tunaona wamecheza kwa performance, lakini wewe kama shabiki ni mchezaji gani ambaye amekuvutia kwa performance yake?
Ukweli kama shabiki Lomalisa akacheza vizuri, yani wote wote wamecheza vizuri. Yeah. Ila Lomalisa amenikosha. Yeah.
Malisa. Kwa hiyo sasa tukimuita hapa, labda pengine cha kumwambia sasa tutamwambieje? Lomalisa, tusema Lomalisa.
Mimi nitamwambia tuendelee kukaza hivyo hivyo. Akaze tu. Tunataka furaha sisi wananchi.
Leo hauna dukuduku yote leo ya kuambia wananchi, pengine viongozi wa Yanga, viongozi wa Yanga unawaambiaje?
Mimi dukuduku hata sina. Alo dukuduku sina. Uongozi wa Yanga tuendelee kuwa hivyo hivyo, watu ambao hawa nini wanasema wale ambao so waendelee kutufurahisha na waendelee kuwa watu ambao hawasomeki.
Wataendelea kutufurahisha.
Kwa sababu Zoran Mungu wangu, Zalan hawa mechi tuliocheza na Mtibwa Sugar juzi alikuja, alikuwa kule juu, alikuwa kama anataka kusoma michezo yetu unakuaje. Kilichowakuta leo tunacheza upande wao tu, hakuna kushuka kwa hata muda huu, hata muda mmoja. Ndio maana yani dakika 45 za mwanzo tumekosa kama goli 30 hivi. Sema Mungu sio Asumani, tukashuka nao goli la pili. Ndio goli la Mayele.
Goli la Mayele.
Goli la Mayele. Oh, unasema nini? Leo tumeshinda afu Mayele kashinda. Kuna tofauti hapo.
Lakini na tumeona kipindi anafunga alipofunga Mayele ndio umeshangilia sana.
Tumetetema.
Labda shabiki wa Yanga pengine labda mmeigawa timu sasa hizi.
No.
Maana tumeona Aziz Ki amefunga lakini hamjashangilia. Umeshangilia kidogo ila Mayele alipofunga.
Tumeshangilia sana. Afisa huwezi amini Aziz Ki alivyofunga goli la pili ndio tumeshangilia kinoma. Kwa sababu gani? Wanasema kwamba Azizi afunge, Azizi afunge. Azizi hapa ameanza kuonyesha maajabu yake na ndio kwanza mechi, yani ndio kaza game inaanza hiyo trailer.
Lakini goli la Mayele umetetema kwa kweli, umeshangilia sana kuliko Aziz.
Kama kawaida kutetema kama maji ya kunywa tukiwa kucheza na Yanga. Lazima tuteteme. Tunafika pale tunasikia baridi kidogo dogo, tunasikia joto.
Umeona good luck.
Kwa mshamsahau kabisa TK Master, Tuisila Kisinda.
Wewe tulia, TK Master. TK Master.
Na msauje kwa mfano.
Si ushindi unazidi kunoga.
Nikusaidie kushika.
Wewe tulia, nafasi huko ya Morocco mbona itachezeka vizuri tu.
Ah.
Kwa ya Morocco imeyumba.
Morocco kidogo anayumba yumba japo fresh tu.